Yaani usimzuie, mpe mtoto wako uhuru au muunge mkono kwenye ile kazi anayoifanya, kwani wale wengine wahandisi au mainjinia wakubwa wengine wametokea huku, walikuwa wanapenda vitu vidogo vidogo, wakiona hichi anatengeneza, akiona hivi anatengeneza, anafanya hivi, unaona kweli ameweza. Kwa nini we mama au mzazi usimuunge mkono? Muunge mkono, huenda kazi yake au ndoto zake za kesho ndo zinaanzia leo hii, zinaanzia hivi sasa. Kwa nini usimuunge mkono? Basi tunaambiwa tuwaunge mkono watoto wetu kwenye udadisi au mambo mazuri ambayo wao wanayafanya katika umri huu mdogo, kuanzia miaka 4 kwenda juu. Na hapo tunaangalia kwamba vitu hivi ni vizuri na havina madhara yoyote kwenye afya zao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa tena siku nyingine ili kuendelea na mlolongo wa vipindi vya malezi ya watoto. Na hapo awali tulishatangulia kuelezea baadhi ya vipengele na mbinu tofauti za malezi, na leo tunaendelea bila kupoteza muda. Tulikwisha kuzungumzia kwamba kuna mambo tofauti ambayo mtoto huwa anayafanya katika umri wa kuanzia anapozaliwa mpaka kwa leo mpaka miaka 10. Na mambo hayo mojawapo ilikuwa ni pamoja na kutaka kujitegemea au mtoto anataka uhuru wa kufanya mambo yeye mwenyewe. Tunaambiwa ili mtoto sasa aweze kupata hii fursa ya kuweza kujitegemea mwenyewe na kupata uhuru wa kuweza kufanya baadhi ya vitu vyake yeye mwenyewe, tunaambiwa kwamba je, familia au mazingira, jamii anayoishi ina jukumu lipi katika kumsaidia mtoto kuweza kujitegemea au kuweza kufikia katika ule uhuru ambao anaweza kujitegemea mwenyewe mtoto.
Vile vile tunawaomba wapenzi watazamaji wetu na wafuatiliaji wa vipindi hivi, msisahau kulike na kuuliza maswali yenu tofauti, lakini vile vile kufanya subscribe ya vipindi vyetu ili usiweze kukosa kila kipindi na mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vitakuja kwenye chaneli yetu ya YouTube. Asanteni.
Tunaambiwa kwamba kwanza familia inapaswa kuunga mkono kazi ya mtoto. Yaani kuangalia endapo pale mtoto anataka sasa kufanya jambo ili aonyeshe kwamba yeye mwenyewe anaweza kujitegemea, basi familia au ndugu zake wasimwache mkono, bali wamuunge mkono kwenye lile jambo ili aweze kupata motisha zaidi na kuweza kuendelea zaidi katika hatua hiyo. Vile vile pia tunaambiwa jamii pia ina jukumu hili la kuweza kumuunga mkono mtoto. Tukiendelea, kuna mambo ambayo tunaambiwa yenye ufanisi mkubwa katika kuweza kutafuta huu uhuru au kujitegemea kwa mtoto. Je, mambo hayo ya ufanisi ni yapi? Namba 1. Kwanza kabisa, kama tulivyokwisha kutangulia, mazingira ya familia. Mazingira ya familia yana ufanisi mkubwa sana ili kuweza kumjenga mtoto mwenye kuweza kujitegemea. Tukisema mazingira ya familia ni pamoja na mama, baba, kaka, dada na wengine wote ambao wanamzunguka mtoto katika sehemu anayoishi. Vile vile mazingira ya jamii kama tulivyokwisha kutangulia kusema. Na namba 3 ni uzoefu wa mafunzo au ushirikiano. Ni ule uzoefu wa mafunzo, kwa mfano shule anapoenda, na au ushirikiano anaopata kutoka kwa watu wake wa karibu, ima marafiki zake, ima ndugu zake au wazazi wake. Hiyo yote inamsaidia mtoto kuweza kuwa ni mtoto mwenye kujitegemea. Vile vile kuna njia za kukuza uhuru kwa mtoto au kuleta hii sifa ya kuweza mtoto kujitegemea. Kuna njia zipi? Namba 1, tunaambiwa mpe fursa mtoto ya kuweza kufanya maamuzi. Kama wewe mzazi unaweza kumpa hii fursa au nafasi ya mtoto kuweza kufanya maamuzi yeye mwenyewe, sio maamuzi makubwa. Kwa mfano, mtoto anataka kuvaa labda nguo yake, nguo za kawaida, sio lazima nguo mpya au la.
Nguo za kawaida, wewe unamwambia labda vaa nguo hii. Siku moja mpe fursa, mwambie hizi hapa ni nguo zako labda mbili, unataka kuvaa ipi baina ya hii na hii? Yeye mwenyewe afanye maamuzi. Hii hata kama mtoto ni mdogo, lakini inampa utegemezi fulani kujiona kwamba na mimi kumbe naweza kuamua mambo yangu mwenyewe au kuamua kitu changu mwenyewe, kumbe na mimi nina nafasi na ninaweza kujiamini. Kwa hiyo ile hisia ya kujiamini inakuja kwa binafsi katika moyo wa mtoto wako. Kwa hiyo tusiache kuwapa fursa watoto wa kuchagua hata vitu vidogo vidogo, hata kama hivyo nilivyosema nguo au kuvaa na vitu vingine tofauti ambavyo vidogo vidogo tu. Na vile vile jambo jingine, kumhimiza mtoto uwajibikaji au kufanya majukumu. Endapo tutatenga majukumu ya watoto, labda una watoto wako wawili au watatu, huyu umempa jukumu hili hili hili. Kwa hiyo hayo majukumu ambayo umewapa, basi kwanza unawatambulisha wewe jukumu lako ni hili na hili, umeshawatambulisha. Kwa hiyo unahimiza, yani kuhimiza ni ile kwamba unahakikisha haya majukumu yao wanayafanya na kwa ule muda ambao unatakikana, na sio tu lazima labda kila mara kuwalazimisha au kuwaforce, hapana. Ukishawapa majukumu yao na kuwaainishia, basi unawataka wao majukumu yao wayafanye kwa muda unaotakiwa. Na hapo wanapofanya sasa majukumu yao, mzazi usifanye kama vile majukumu yao hujayaona. Labda mtoto umemwambia afagie labda hapa ukumbini kwa saa fulani, atakapofanya ile kazi kwa muda huo ambao umeuainisha, wewe usifanye kama hujamuona. Kinyume chake, yani wewe jifanye umemuona kabisa na umsifie, umpongeze, ili hata apate motisha siku nyingine afanye zaidi ya vile, afanye kwa muda zaidi kuliko vile ambavyo wewe unatarajia. Kwa sababu gani? Umemsifia, umempongeza, umeiona kazi yake aliyoifanya. Lakini ukifanya kama hujaiona, huenda siku nyingine usitarajie hiyo kazi kurudiwa tena. Na vile vile hii inafaa, au jambo hili linafaa sana, hii mbinu kufanyika kwenye umri au kuwapa kanuni hii watoto kuanzia umri wa miaka 4 na kuendelea, kwa sababu umri huu kidogo anaweza hata kufanya kazi ndogo ndogo, wengine hata wanatamani. Kwa hiyo mbinu hii hasa inatumika kuanzia mtoto wa miaka 4 na kuendelea. Vile vile tunaambiwa wazazi tusiache kuunga mkono watoto au kuunga mkono ujuzi au udadisi ambao wanaufanya. Kwa mfano, mtoto wako umeona amekuwa mdadisi, amekuwa anapenda, labda unakuta mtoto mwingine leo labda ameona redio au nini imeharibika, anasema mimi naweza kuitengeneza. Umeona anaichukua, mara anafungua, anachukua betri, anafanya nini, anafanya nini. Usimzuie, mpe mtoto wako uhuru au muunge mkono kwenye ile kazi anayoifanya, kwani wale wengine wahandisi au mainjinia wakubwa wengine wametokea huku, walikuwa wanapenda vitu vidogo vidogo, wakiona hichi anatengeneza, akiona hivi anatengeneza, anafanya hivi, unaona kweli ameweza. Kwa nini we mama au mzazi usimuunge mkono? Muunge mkono, huenda kazi yake au ndoto zake za kesho ndo zinaanzia leo hii, zinaanzia hivi sasa. Kwa nini usimuunge mkono? Basi tunaambiwa tuwaunge mkono watoto wetu kwenye udadisi au mambo mazuri ambayo wao wanayafanya katika umri huu mdogo, kuanzia miaka 4 kwenda juu. Na hapo tunaangalia kwamba vitu hivi ni vizuri na havina madhara yoyote kwenye afya zao. Mwisho kabisa tunaambiwa tukumbuke kwamba mzazi au wazazi tunapaswa sana kuwaombea watoto wetu dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi wote tunaoamini Mwenyezi Mungu, basi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu vile vile anasikia dua zetu na anatujibu, huenda sasa hivi, kesho au siku yoyote, lakini hachelewi wala hawahi. Dua zetu Mwenyezi Mungu anazijibu. Kwa hiyo tusiache kuwaombea watoto wetu dua, kwa sababu kweli tunajitahidi na tunachukua muda wetu kwa ajili ya kupambana kwa malezi ya watoto wetu, lakini Mwenyezi Mungu pekee ambaye anaweza kutuwezesha. Kwa hiyo Lazima tuchukue fursa ya kumuomba. Tunaweza kumuomba tukiwa sisi wenyewe peke yetu, kumuomba kwa ajili ya vizazi vyetu, lakini nukta nyingine ya muhimu, tunapaswa kuombea watoto wetu dua wakati na wao wenyewe wanasikia. Yaani wanatusikia. Kama mtoto labda amefanya kitu kizuri, amerudi shule, amepata maksi nzuri, amefurahi vizuri, amekuja kwa mama, mama ona nimepata vizuri. Mama unampongeza vizuri, unamkumbatia mtoto wako, amefanya vizuri sana. Pale pale unaenda moja kwa moja unamwombea dua, unasema ayo Mwenyezi Mungu, mjalie mtoto wangu azidi kuendelea hivi hivi, umnyoshee njia, umrahisishie kila zito kwake na umfanyie liwe jepesi. Mwenyezi Mungu nakuomba umjalie mtoto wangu awe mtoto mzuri na awe na kesho nzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.